Ningependa sana ni address kama Wakenya.
Pendako.
Juzi hapa
Pendako. Sawa.
tumecelebrate Jamhuri
Unakaribia kama kwa
ya Kenya, na ningependa niwa inform kama Wakenya,
sasa watu wengi. Maraja tunakawa dawani.
Jamhuri inamaanisha ina recognize Kenya kama republic, but ile truth iko Kenya bado haijakuwa republic, na hata hiyo Kenya yenyewe bado hatujapata uhuru.
Yani
Na kwa nini nasema hivyo? Tukiangalia uongozi ya mkoloni, tuangalie uongozi ya Kenyatta, tuangalie ya Moi, tuangalie ya Kibaki, ya Uhuru, alafu tuangalie ya Ruto, zote ziko the same.
mawe ya. The same gani?
Na the reason why ziko the same ni kwa sababu zote ni summary ya uongozi mbaya, na ile sign itakuonyesha uongozi mbaya. Number 1 ni umaskini, number 2 ni uongo wa kisiasa,
Waka.
number 3 ni ukabila.
Ni kawaida.
Na tukiangalia kwa uongozi yetu, hizi zote ziko included. Kwa hivyo tusipige story hapa tukisema next time hatutapiga kura sijui aje ama aje ama aje. Wakenya wamekuwa wakipiga kura wakitaka change ever since time ya ukoloni, lakini hatujawahi pata. So penye tuko saa hizi, tukae tu tukijua bado tuko colonized.
Hiyo ni pasi.
Whatever Ruto is doing, si decision ya Ruto, ni decision kutoka mahali. Na nitawakumbusha the last day of maandamano, mlikuwa mnaandamana mkijaribu kuleta change. Ile siku maandamano ilikuwa ya mwisho, kuna meeting iliitwa State House. Wali brand kama meeting ya trade. Haikuwa ya trade. Ni mkoloni alikuwa anaita wanafunzi wake. Hao wanafunzi wake ni Ruto na Raila.
Wewe si ya
Na baada ya kuita wanafunzi walitafuta solution. Kwa hivyo wewe ukiwa njaa kwa nyumba yako, si Ruto anakuweka njaa.
sio mimi.
Ya.
Ukiwa unemployed, si Ruto anakufanya ukuwe unemployed.
We wanena.
Ni Ruto.
We wanena, wanena, wanena waendelea.
Na nikimalizia, na sitaki nikosee Mkenya yoyote hapa, wote tuko wa Kenya.
Ya.
Naweza taka kukosea foreigner, lakini siwezi taka kuwakosea. Na waacha na ukweli. Ukweli ni hii: usingoje uandikwe kazi. Ile kazi uko nayo ni bidii yako, na hii bidii yako, ukichukua maembe mbili ama vitunguu mbili ukuje ukae nazo hapa, huwezi kosa watu wawili wa kununua tangu asubuhi hadi jioni.
Hiyo ni yenu.
Ukishakuja na hizo vitunguu zako mbili, penda jirani yako.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ukishapenda jirani yako,
Eh. Ni ukweli bwana ngano wacha lieta.
penda nchi yako. Tukipendana kama wananchi, tutapiga mkoloni. Lakini kama hatuwezi piga mkoloni, msishinde mkilia umaskini.
Sawa.
Hii ni umaskini ya lazima na imetoka nje.
Eh, walala walala hoi basi.